Na nataka kuzungumza kwa mambo ya Woria peke yake Kenya hii.
Ongea.
Oria otimo ang'o kendo?
Tusi hao watu.
Mimi kwanza kabisa nikianza kwa hii mada ninasema kwamba Mr. Speaker, Oria warudi kwao.
Eh.
Oria warudi kwao ni Somalia. Imebidi sasa tuwaambie ukweli.
Hakuna.
Wacha niwaambie kitu ya kwanza ni kwamba the main sign of national unity ni the national flag, national anthem, presidency and coat of arm.
Na Waluya ni watchman huko watende kazi wapi?
Wakati
Kwa mlango yao.
Kama mafumo mera.
Wakati unachukua bendera yetu ya Kenya na unaenda kuifanyia kejeli na ukifanyia mchezo, inamaanisha kwamba umedisrespect wa Kenya, umedisrespect our national anthem and you have also disrespected our national unity.
Hey. Ne aluwo ng'a? Ne aluwo ng'a? Mia mia namba.
Na mimi nataka kuambia serikali, mimi napenda sana serikali ya William Ruto.
Onge kuong' aluwo ng'a?
Mimi nataka kuambia President William Ruto ya kwamba usipochukua hatua kwa hawa Somalia, sisi wa Kenya wenyewe tutachukua hatua.
Oya. Bwana aluwo ng'a?
Wasomalia wenye wanafanya biashara Kenya hii, mrudi kwenu, endeni mfanye biashara kwenu. Tutazungumza tukitaka mrudi Kenya. Hatuwezi sema ati Wasomalia ni wengi sana Kenya hii wanaweza tulemea kufukuza.
Oria to ok riembi. Kachaka thagra. Adoge lo.
Wazungu Waingereza walikuwa wengi sana Kenya hii, lakini
Ah, ah, mama, mama, mama. Na huko webaro wiwa tokoliwa yuwa.
Nataka kuongea.
Wad wiye ikidi.
Unaona, unani mwache kusumbua speaker.
Wakenya walipigana hadi mzungu akaenda.
Ilwali wa namba bwana. Wafuate tu namba, watu wataongea wote.
Nashangaa kuna Oria wangapi Kenya hii wenye wanaweza kutuzuia kufukuza. Mimi nataka niambie Oria wa Somali, hata kama wako kwa serikali, hatuwataki Kenya hii. Kama ni msamaha, muombe msamaha mkiwa huko kwenu, msiombe msamaha mkiwa hapa Kenya. Hamuwezi kuja kuharibu bendera yetu ya Kenya, muharibu our symbol of national unity, na bado mnataka mtembee hapa. We are going to incite Kenyans against these people. Ndio kama serikali haitachukua hatua now or then, we are going to incite Kenyans against the Somali business activities. We are also going to incite Kenyans against these people.
Oria mas
Number one, Msomali asipatikane akicheza mahali popote kwa kiwanja yoyote within the Republic of Kenya.
Eh? Bwana wewe biro kasani bwana, udingiso wangoge. Patia huyu jamaa ongee.
Oria asipatikane anacheza kwa kiwanja yeyote ya mpira Kenya hii.
Huyu amekuja amekaa hapa kitambo. Fuata namba bwana. Patia basi yule aongee.
We must first of all deny them human rights.
Huwezi fuata, tunafuata namba bwana. Hiyo ni ujinga.
Ndio waende watafute human rights kule kwao.
bwana Kidero.
Number two,
Ng'ama da wuoyo.
In alafu an.
these people should not be found wakipiga biashara yeyote
Umoja alikuja kitambo.
An apenja penja in iyuda kae.
Kenya hii. Tumewaweka hapa Eastleigh, tumewahurumia, mumejaa hapa Eastleigh mnafanya biashara na tumewaheshimu kama Waafrika, lakini you are overstepping on your mandate. Sisi tunasema ya kwamba serikali kesho tunataka mtangaze hatua kali sana dhidi ya Oria. Hata angekuwa ni Mkenya amekanyaga bendera, saa hii angekuwa ameshikwa, angekuwa ako ndani saa hii, kwa sababu that is a crime.
Wewe ni mtu wa media. Bwana kuja ushike, mimi sitaki kushika simu.
Therefore, wale wa Somalia ambao wako Kenya, tunatangaza ya kwamba mkae kwa manyumba until further notice.
Niko na simu nyingi, weka tu hapa.
We are announcing all Somali people in Kenya, you must stay indoors until further notice from the government. Unajua President William Ruto si mbaya, na nyinyi wa Oria mjui Ruto vizuri. Ruto ndiye atawafukuza hapa Kenya after kumpigia kura. Wekeni pale kura, mkimaliza tutadisqualify vitambulisho zenu, mrudi Somalia, mwende mkae kufanya biashara yenu huko, mkanyage bendera yenu, wacheni kumbafu yenu. Hapa Kenya ukicheza na Mkenya, Wakenya wote wataungana na watawafukuza hapa Kenya. Asanteni sana Mr. Speaker.
Haya.